Nafungulia redio yako kwa sasa. Hiki ni Kipenga Extra, kijiwe nongwa pekee cha michezo, ambapo tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika anga za kimichezo, na leo tunazungumza kuhusiana na zongozongo, mizengwe, tabu, shida nyingi ambazo zinapatikana ndani ya Yanga. Kwa mujibu, kuna mambo ya wadhamini, kuna mambo ya viongozi, kuna mambo ya timu ndani ya uwanja vile vile na mengine mengi tu ambayo yanaizunguka Yanga kwa wiki nzima kwa sasa. Wao ndio wamekuwa wanatengeneza headline. Alianza kule kina Magoma, akaja mzee wa Utopolo, wote wanagonga. Na leo niko na ndugu zangu hapa, kina Daudi Yanga, nao wanaweza kuzungumza, lakini wanakuwa kama waoga hivi kwa kile kitu ambacho kinaendelea ndani ya Yanga. Mimi sielewi elewi tu way forward. Daudi, inakuwa kama unaogopa hivi vile vitu vinavyoendelea yani, au ndo Utopolo alisema ndo mnalipiwa nauli nyinyi?
Naam. Hatuwezi kuogopa. Hatuwezi kuogopa. Labda nizungumzie vitu vitatu kwanza, kwa sababu jambo la kwanza nadhani nilishatoa ufafanuzi mara ya kwanza kwamba viongozi wetu naamini hili swala watalifanyia kazi. Lakini jambo la pili niombe tu mashabiki wa Yanga tuwe kwanza watulivu katika hii kipindi. Katika hii kipindi mimi naweza nikasema kipindi kifupi cha mpito ambacho tatizo limetokea, naamini viongozi wetu watalifanyia kazi na Yanga tujawahi kufeli. Kuthibitisha hilo kwamba Yanga tujawahi kufeli, ukirejea hata kwenye historia Yanga tufunguage mbele ya rais. Yanga tufunguage mbele ya rais, tunawafungaga wakubwa, timu kubwa kubwa mbele ya marais.
Kabla tujaenda mbali, kuna mistake hapa inaweza ikawa imetokea. Mdhamini, viongozi kwenye hili swala la mgogoro ambao unaendelea.
Ndio.
Kuna mgogoro wa yeye kuandika barua kuwataja hata watu waliowaleta, alafu kuna hili la kugawa pesa.
Ndio. Ndio.
Ushajua? Ndio likaleta mvutano wote mpaka mtu anataka kuachia pale kusema bwana mimi nawaachia nitafanya yangu yaliyokuwa kwenye mkataba.
Ndio.
Mistake unaona iko wapi hapa na nani amefanya makosa haya?
Siku zote mimi nasema bosi anuniwi. Hiyo kauli yangu nadhani siku zote mimi nakwambia hivi, bosi huwa anuniwi. Kwa hiyo kwa kifupi, ukitafakari kwa kina kauli yangu hii, unaweza kuamini ni nini ambacho nakilenga zaidi, kwa sababu viongozi wana uweledi mkubwa ambao wako pale, wako ndani ya timu yetu ya Yanga.
Okay.
Inabidi lazima wakae chini, na kwa bahati nzuri taarifa ambazo tulizokupa nazo leo viongozi wanalifanyia kazi hilo swala. Jioni tutasikia kwenye vyombo vya habari kupata ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo ili mimi singependa kulizungumzia sana kwa sababu mwenye jukumu hilo ni kiongozi wa Yanga. Jambo la pili, nije tu moja kwa moja kwenye hili jina la Utopolo. Unajua lazima mtu seme kitu cha moyoni. Nitaka nimwambie shabiki mwenzangu wa Yanga, haya majina ajabu ajabu, nimwambie tu kwamba kwanza inabidi aombe radhi mashabiki wote wa Yanga nchi nzima, kwa sababu wengi wametokea kutupigia simu, baadhi ya sisi ambao tunasafiri na timu popote ilipo Yanga na sisi tupo, wanatufuata kule kwenye peji zetu Instagram kule, wamekuwa wakitufuata inbox Facebook, Messenger, wakitulalamikia sana juu ya swala hilo. Mimi niseme tu kwamba inapotokea timu imefanya vibaya au timu kuitungia majina ya ajabu ajabu ambayo ya kilugha, mimi naamini hilo jina neno limetokana na jina la kilugha, lakini matokeo yake linatutesa sisi mashabiki wa Yanga ambao tunafahamika zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kule mabarabarani tunakopita. Matokeo yake wanatuita majina ajabu ajabu. Majina ya ajabu ajabu, mimi ni mshauri tu shabiki mwenzangu wa Yanga kwamba haya majina haitakia tumia hasira.
Sasa kwa vile timu yenyewe inafanya mambo ya ajabu ajabu.
Unaona, hiyo haitakia tumia hasira.
Sasa kama unafanya mambo ya ajabu ajabu, kwa nini usiitwe kimaajabu ajabu?
Inabidi kwamba yeye yani yeye inabidi majina ya ajabu awatungie wa timu pinzani. Na maana Simba ndio kuwapa majina ya ajabu ajabu, kama kipindi kile Jelimulo alivyowapa wale jina la Chula, akawapa jina la Mchangani, wa Matopeni, majina kama hayo.
Likawarudia nyinyi, likawarudia nyinyi.
Sisi hajawahi kuturudia, ijapo
Sasa hivi ukiweka chura tu ujue imerudi kwako.
analazimisha kuwa tu iliwe maziwa na haiwezekani, yatafanana rangi lakini uhalisia hauwezi kuwa.
Sasa ndio ishakuwa.
Kwa hiyo niseme
Na mtu kashakunywa hayo hilo tui.
tui litabaki tui, maziwa yatabaki kuwa maziwa. Niseme tu
Hivi wewe sasa hivi mimi ni posti chura hapa, watu watasema amesemwa Simba.
Mzee Patrick Kamele anajua, nadhani yeye alitolea ufafanuzi kipindi kile akilalamika kabisa kwamba haiwezekani tufeli.
Huo kwenye grupu la Kipenga Extra mle.
Ndio.
Wanavotaniana, wanavochora hivi, mmoja atachora kinyani, kimkia, mwingine atachorwa chura.
Yaani tayari ilikuwa inamaanisha kwamba wewe huyu, yani huyu chura wewe huyu.
Hiyo haimaanishi kwamba ni Yanga, kwa sababu jina unajua mtu abatizwe,
Basi hata Utopolo inawezekana sio Yanga.
mtu aweze kubatizwa mara mbili, anabatizwa mara moja. Kama vile anavyoenda tohara mara moja aweze akarudia. Kwa hiyo lile jina lishapitishwa upande wa pili.
Mzee
Goza, mimi na swali, Goza, mimi na swali, subiri.
Mimi niseme tu kwamba moja kwa moja, kwa sababu hiyo hadi sasa hivi wameendelea kupiga simu baadhi ya hao mashabiki, wamesema tunataka tusikie sauti ya huyo shabiki wa Yanga, vinginevyo tutamgawana nyama pale uwanjani siku yake.
Mimi na swali.
Kwa labda azungumze yeye mwenyewe.
Hapo nisiingie kwanza, azungumze mwenyewe.
Azungumze yeye mwenyewe hilo swala, kwa sababu mimi nimezungumza kama mwakilishi.
Azungumze mwenyewe.
Kuna wadau ambao wanasikiliza hivi sasa Kipenga Extra kule Mwanza, jiji la Mwanza, ambao wamezungumza muda sio mrefu kwenye group la WhatsApp hapa. Kwa hiyo nikasema tu labda ngoja nitajaribu kumgusia aweze kulizungumzia mwenyewe, kama kuomba msamaha au la, aweze kulizungumzia mwenyewe huyo.
Bado itabaki vile vile Utopolo na nini?
Mzee wa kazi.
Unajua hili neno mimi sikutaka kutamka. Mimi ile mechi ya kwanza tumepigwa na kile kitimu cha Ruvu Shooting. Siku nilikuwepo uwanjani. Lakini sikuzungumza chochote, nikaona ni matokeo tu ya kawaida ya mchezo. Mimi nikaondoka zangu nyumbani. Sasa tulivyo mechi ambayo nilikuja kukasirika zaidi, hii mechi ya Kagera hii. Mechi ya Kagera ndio hii inafananisha na Ruvu Shooting. Hao wote walikuwa wanapigwa na Yanga, kama Ruvu Shooting alikuwa anapigwa 7, huyu Kagera alikuwa anapigwa 6 tena nyumbani kwake pale. Sasa siku hiyo hasira zimenijaa. Unaona? Sasa alafu mimi sikutaka kwanza kwenda kwa mwandishi wa habari kama watu wengine wanavyodai kwamba mimi najipeleka kwa waandishi wa habari. Hata waliokuwepo pale uwanjani wana ushahidi, na ile kamera kama ilikuwa inaonyesha kaichukua hata ile video kama ilichukuliwa. Siku hiyo wana Yanga wenyewe wakawa wanazikimbia zile kamera. Alafu mimi wakati natoka kule nilikokuwa nimekaa, nikafika sehemu kwanza nimeinama hivi.
Kipigo.
Kipigo hicho.
Kipigo hicho cha goli 3 hicho. Sasa wakati nimekaa pale kwenye yale machuma, na tafakari hivi mimi naendaje na hivi nilivyo. Kuna wengine unakuta pale wanaenda taifa pale, akiona mazingira yashakuwa mabovu anachukua nguo ya nyumbani anatia kwenye begi, anachukua nguo ya Yanga anavua anatia kwenye begi.
Kwa hiyo kama alivyokuja nayo Frank hivyo anawekaga kwenye begi.
Sasa labda anatoka kazini. Mimi nazungumzia siku Yanga inacheza.
Okay, sawa. Sawa.
Unaona? Sasa nikawa natafakari hivi mimi naendaje nyumbani, na wengine nawaona tayari wanasaula pale pale anatia kwenye mabegi nguo za Yanga.
Sawa no.
Sasa nimetafakari kwenye yale machuma, naendaje mimi nyumbani, naendaje kupanda daladala? Sasa wakati naendelea kutafakari, waandishi wa habari kila unapowatafuta mashabiki wa Yanga wengi zile kamera wanazikimbia. Sasa mimi nimejiinamia namna hii. Na kuja kushtuka.
Mtu huyo hapa.
Kamera iko hapa mdomoni. Nitaikimbiaje sasa? Unaona? Sasa yale maneno kutokana nilikuwa na jazba. Na ndio maana ukiangalia ile kamera nikasema kwamba siku nimeacha watu wanaacha, na kweli siku ilikuwa siku ya kazi. Unaona? Kwa kweli siku nilikuwa na hasira vibaya mno. Unaona, kwa kipigo kile. Nikasema hiki kitimu ulikuwa unakigonga goli 6 nyumbani kwake. Leo inakuwaje kinakuja kitukandamiza 3 huyu nyumbani kwetu?
Tatu.
Kwa nini? Sasa zile hasira zile, wakati nataka kusema kwamba hii Yanga mbona imelegea? Yaani mtu aliolegea si lazima upigwe, unapigwa tu umeinama tu, unapigwa unapigwa una umeinama tu. Sasa baada ya kusema hii Yanga mbona imelegea namna hii? Sasa nikajikuta nalopoka pale nachanganya kihe mle mle, nikasema hii Yanga Utopolo. Unaona sasa? Unaona? Sasa watu walivyoitafakari lile neno lile ndio wakakasirika sasa.
Embu kidogo mimi na swali. Utopolo, samani kabla hujafika huko mbali. Unajua hapa lengo nyinyi, naamini nyinyi watu wa Yanga hapa lengo lenu ni kujenga. Sawa. Daudi upo, Mshamu upo, Franki upo. Hapa amekosokana mwaneno tu Jimmy Kindoki. Wewe na Jimmy mimi naamini ni kitu kimoja. Mnachopishana nyinyi ni kwamba huyu maumivu yake anadondokea huku na huyu maumivu yake anadondokea huku. Zile zilikuwa ni hisia zako. Kwenye hisia za mshabiki zisije zikaleta kitu tofauti. Mtu ameichukuaje wewe ulivyosema Utopolo, umeifafanua ni kulegea. Yanga sasa hii naomba nije kwa Daudi. Daudi, chukua hiyo mic hapo.
Ndio.
Yanga siku ile na Ruvu Shooting mmekula tatu.
Ndio.
Na Kagera.
Ndio.
Na Kagera, sorry. Na clip yenu tunayo mkiwa jukwaani mlivyokuwa, na nyinyi ndo mlitepeta kuliko uwanjani pale.
Tena ndo namba moja na
Kiukweli mbele za Mungu. Na Frank hapo utaongea. Mlilegea mkulegea siku ile dhidi ya wale Kagera. Tuambieni nyinyi, maana nyinyi ni mmoja, yule mwacheni na Utopolo, tuongeleni nyinyi. Yanga siku ile ililegea haikulegea? Maana kila mtu ana hisia zake. Yule Frank, hisia zako unazimiliki vipi? Yule katumia Kiruga. Twende kwako bro.
Ni sawa, ni hivi. Kweli tulilegea kwa sababu tukija Hatukuwa
Kwa hiyo mlikuwa utopolo.
Sasa kile kilugha, kile
utopolo.
Si lugha tu.
ni kilugha, mimi tunaongea kilugha.
Yani shida inakujaje? Uweze kuzungumza kwenye halaiki ya watu neno ambalo la kilugha chenu cha kijini kwenu. Ndio maana watu wanakuja kutafsiri tofauti.
Sasa ngoja. Wakati umelegea pale tunaona mmeshika vichwa, Frank kashika kichwa namna hii. Yaani kamera zinamulika. Yaani sasa nyinyi mmeonyesha vitendo.
Ndio.
Ushafahamu kwamba kweli Yanga tumelegea.
Ndio. Yani kikubwa hapa
Sasa huyu amefatwa wakati ule unanena kwa lugha tayari ushapotea.
yani kikubwa, unajua sisi hapa tunapochukulia tofauti na watu ambao wanafuatilia ile tukio kwenye magrupu ya Yanga, kwa sababu mimi nizungumzia kwamba nipo kwenye magrupu zaidi ya 25 ya WhatsApp ya mashabiki wa Yanga. Ndio maana ili swala kila grupu amejaribu kulizungumza, na kwa watu ambao walikuwa wanasikiliza Kipenga Extra wamezungumzia hapo kwenye magrupu hapo muda huu, wamesema bwana huyo mtu kwanza inabidi atuombe msamaha au tumsikilize yeye anasemaje, anatuambia nini kuhusiana na hilo.
Ndo kashasema.
Goza.
Yeye bado hajalitolea tamko kama
Hebu msikilize, hebu Frank anasemaje?
Akashatolea mfano hiyo.
Goza, mimi na maswali nimetumiwa hapa nimuulize huyu ndugu yetu Utopolo.
Yeye kashasema isi. Mbona leo
Ya kujenga.
Ni ya kujenga tu, ni ya kujenga.
Utopolo tena?
Kwa sababu wengi wanasema huyu bwana anatumika.
Na mimi nitawauliza nyinyi.
Kutumika kuna njia nyingi. Sasa huyu ni mwana Yanga kama mimi, umeelewa? Wote tunajenga nyumba hii, nyumba moja. Tunataka tujue yeye kwao yeye anatokea tawi gani?
La kwanza.
La kwanza. La pili, wewe ni mwanachama au ni yule shabiki tu wa kuzuka tu? Umeelewa? Kwa hiyo ni maswali yangu hayo mawili, nimetumiwa ujumbe hapa. Kwa hiyo naomba tu nijibu hayo.
Kutumika na tawi, si ndio hivyo?
Kutumika na tawi na uwe ni mwanachama au ni yule watu kwa kifupi tu.
Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi, mimi nilikuwa napenda niwe mwanachama, lakini nimeitafuta kadi, nimekuja hadi kwenye klabu ya Yanga pale siku hiyo
Hapo hapo. Subiri, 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 subiri. Tawi wewe unakotokea si wapi umesema?
Majoe la Dachuo.
Majoe. Majoe ni kubwa. Unataka kuniambia Majoe hakuna tawi la Yanga?
Tawi gani?
Kuna tawi lilikuwa limezinduliwa karibu na kwa Alioba.
Sasa niseme tu haya maneno yako ya kilugha. Ungekuwa unatokea kwenye tawi moja kwa moja, kuna evidence ingetokea kwamba haya maneno pia yangekuwa na nini yanapunguza, kwa sababu kuna vitu vingine tunabidi tutumie akili sana. Sio kila kitu kwenye media alafu kinakuwa kinatukera sisi zaidi ya miaka 10 au 5. Umeelewa?
Tubaki hapa hapa. Aliyozungumza mzee wa Utopolo siku hiyo ndio jina alishakaa kama Jimmy Kindoki, na Kindoki alikuwa anaitwa kwa sababu Kindoki mwenyewe alikuwa tobo kweli kweli. Ikipigwa hapa kawe imo. Ikipigwa hapa kawe imo. Si ndivyo ilivyo? Na watu akalibeba na Jimmy Kindoki kaliweka mgongoni mpaka leo.
Yaani Goza wanasemaje, vya kukosea siku zote vinadumu. Yaani vile vinavyoumiza siku zote vinadumu.
Sasa tubaki hapa.
Yaani kama Kindoki angekuwa ni kipa mzuri, isinge click.
Watu mnatofa
Ya Obeko asingeongeleka hapa sababu alikuwa bora.
sawa. Subiri.
unajua maana ya Kindoki sio hiyo.
Tumalizie hapa.
Maana ya Kindoki kwa Kongo, Kindoki ni mtu mwenye akili nyingi. Yaani wale wenye akili
Kwa Kongo ni uchawi. Sosiere.
Mbona kufanya maneno ya ajabu hapa?
yani ana akili nyingi ya kiuwezo wa kufanya mambo makubwa ambao watu hawakutegemea.
Hapo usinigeuzie Kindoki, najua kwa Kongo. Mimi ni souverain mukulu, mi pré-donvé.
Yeah, Papa Goza.
Mi motema pembe, mi mobali ya solo.
Yeah.
Lakini sio uchawi.
Vile najua vizuri na Zaira tunaweza tukaongea vizuri kabisa.
Lakini
Kifaransa wanaita sociere.
hiyo sio uchawi, ni akili nyingi.
Sawa, tubaki hapa. Aliyozungumza Mashaka siku ile.
Ndio.
Pamoja na yote, akiwa na mashaka na Yanga yenyewe, pamoja na kupoteza kwake kirahisi zaidi.
Ndio. Ndio.
Wakati huo unapoteza na KMC, wakati huo mkaenda tena kupata sare na Namungo, akiwa na mashaka na vitu vinavyoendelea ndani ya Yanga.
Ndio.
Ambavyo
Alikuwa anakosea. Mfano, uongozi wenyewe unaonekana ulikuwa legelege, wanashindwa kuwa madhubuti, si ndivyo?
Ndio.
Akiwa na maana ya kwamba wakati mwingine kuna maamuzi ya Yanga inakuwa sio Yanga ambayo yeye anaifahamu.
Ndio.
Kuna timu ambazo unaweza kusema Yanga atafungwa mechi 2, mechi 3, lakini Yanga anapoteza mechi 4, mechi 5.
Ndio.
Afu kizembe kirahisi zaidi. Kwa nini asiseme vile kwamba hapa kuna kitu?
Kuna legelege hapa.
Unajua lisemwalo lipo kama lipo linakuja, kwa sababu watu wameshazungumza sana hilo kwamba waandaa kujua huyo mtu anatokea tawi gani. Bahati nzuri ameshasema mwenyewe hapa kwamba yeye sio mwanachama wa Yanga na ni shabiki wa Yanga, ijapo wengi wamesema sio front kwa sababu yeye uwanja wake unakuwa shamba la bibi, ndio mara nyingi tunakuwa tunamuona kule.
Lakini ni shabiki wa Yanga. Front unamkuta.
Uwanja mkubwa sijawahi kumuona binafsi.
Kweli hujawahi kufika uwanja mkubwa?
Ule uwanja mkubwa kwa kweli binafsi hatujawahi kumuona, ila hii shamba la bibi huku mara nyingi tumekuwa tukimuona, labda kama ameanza kuja labda kwa siku za karibuni, inawezekana alikuwa bado kwao Iringa huko.
Asinategemea na mazingira, shamba la
Labda kama alikuwa bado Iringa kwa sababu ni Mweya amesema. Labda tuseme tu kwa kifupi
Kwa hiyo yana ukweli yale maneno yake.
Yana ukweli.
maneno yake mimi nasema kwamba hayana ukweli kwa sababu wewe ukiniambia mimi lugha ambayo siielewi tena la kikabila siwezi
Achana na neno Utopolo.
Embu
kukubaliana nalo.
Iringa, watu wa Iringa wapo wengi, tutawapigia simu wanauliza.
Achana na neno Utopolo.
Daudi,
Ndio.
Alikuwa anazungumza
samani Goza, mtulieke, tusizunguke. Unajua tunazunguka. Amesema kabisa, kwanza amekosea, haikuwa dhamira yake. Hii klabu anaipenda, amegafirika akatumia kilugha. Unajua mtu mwingine hawezi kutukana tusi la kawaida kwa kawaida. Mwingine atatumia Kiingereza kulifanya lile lionekane rahisi. Yeye alitumia lile unajua nyinyi hamwezi kuelewa, ikaishia pale. Yale ni maumivu. Cha pili, Daudi, hebu tuelewane.
Ndio. Ndio.
Yanga hii tukisema yanayosemwa yapo au yanakuja, hebu tuanzie pale katika mafanikio mabovu ambayo Yanga walikuwa wanayapata baada ya kutoka game ya Simba.
Sasa hivi mara huyu wamegawana hela.
Sawa, viongozi wenyewe sasa hivi Utopolo, yani kwa maana ya kwamba wamelegea. Kwa maana ya yule bwana.
Mimi labda nisemeshe Kingoni. Hilo neno labda niambie labda kwa Kingoni. Kwa sababu kile mimi
Niseme hivi, viongozi hawako strong.
Hapo.
Saa hii mtu ambaye alikuwa anaibeba Yanga katika kudhamini baadhi ya vitu
Ndio.
ametikisa, sawa?
Ndio. Ndio.
Kunaonekana kuna machafuko, wachezaji hawaeleweki na zingine zishaanza kuvumbuka. Ukiondoa jana kaja Mwinyi hapa kwenye kipenga kasema anaidai Yanga. Yale mambo kwa huyu jamaa anayebeba Yanga sasa hii angekuwepo yasingetokea. Sasa hapa sasa tumsamee huyu, tudili na Yanga.
Sawa, huyu tumeshamsamehe.
Yes, kwa sababu yanayosemwa yapo, huyu ni huyu mshabiki.
Tunadili na Yanga sasa.
Tunamsamehe vipi kabla yeye hajasema kwamba anataka
Hebu Topolo waombe radhi watu wa Yanga Tanzania. Ize kabisa.
Kwanza kama nilivyokuwa nakuja kila siku na hizi hata kwenye media zipo. Nilikuwa nasema oh no, nilaumu kwamba mimi nimeitungia Yanga jina. Mimi sikuitungia Yanga. Ile nilitamka kilugha. Kwa sasa ili kuondoa mjadala wote tunajenga nyumba moja. Kwa nini tuanze kugombea mlango? Tuingie moja moja, tutaingia ndani wote tutaisha. Kwa basi wana Yanga wote walipo. Mimi naomba radhi, lile jina nilitamka kwa hasira. Ila kama ninavyosema kwamba mimi waga sionekani uwanja wa Taifa. Ni uwanja wa Taifa waga na kwenda. Alafu kitaka unijue kama mimi waga na kwenda Taifa. Mimi nikishafika uwaga sky. Napendaga sana kusimama kwenye ile tawi la wa Tandale wale wazee wa mdoli wale. Mimi nikifikaga Taifa pale kwanza uwaga sky. Muda wote mimi nacheza muda wote kwenye kile kingoma.
Utakagua clip utakuona tu.
Na kama unabisha mimi mechi za Yanga zikifunguliwaga mechi zote Taifa mimi nakwenda. Na kama anabisha hawapigia hata lile tawi la Majoe la Dachua, kwa sababu ananijua, akamwambia jamani mzee wa Yanga mwenye kelele huko. Eti hivi uwaga nakwenda hata mechi za kirafiki za Yanga, atakwambia wewe jamani hatari sana huyo. Huyo kwanza huyo ni zaidi ya tawi siku Yanga inacheza. Mimi mechi zote mpaka za kirafiki mimi nakwenda. Kwa hebu tuache haya malumbano ya kusema mzee wa Yanga alilopoka. Kweli nililopoka kutokana na hasira.
Sawa, tumalize hapo.
Au Frank unataka kusema?
Mshamu, umekaa kimya sana.
Mimi niseme kwa niaba ya mashabiki wa Yanga.
Nini shida ya Yanga? Ngoja.
Frank kidogo anaongea kidogo.
Frank, eh?
Kwa niaba ya mashabiki wa Yanga, kama hakiri kwamba alikosea, basi tumsamehe kwa sababu naye ni binadamu.